Yale malalamiko yetu. Kwa hiyo Morrison alijibu malalamiko kwa barua tuliyoipata juzi ikawa inatueleza kwamba majibu ya Morrison hayana mashiko. Kwa hiyo tutapangiwa jaji kwa ajili ya kuweza kusikiliza kesi na baadaye kuweza kutoa maamuzi ya jambo hilo. Kwa hiyo jana tumepokea barua nyingine ambayo inaeleza kwamba jaji ameshapatikana wa kesi, kwa kesi itasikilizwa na inatakiwa kila mtu alipe hela za Kifaransa kwa maana ya franc 12,000. Kwa hiyo jumla ni 24,000. Kwa hiyo mlalamikaji na mlalamikiwa kila mtu anatakiwa alipe. Kwa sisi kama klabu ya Young Africans tunasema kwa sababu hili jambo tunaona kabisa kwamba haki yetu iko pale pale. Kwa hiyo sisi kama Young Africans kwa upande wetu tumedhamiria kuhakikisha kwamba tunalipa hiyo fedha ili kesi iweze kusikilizwa na haki iweze kutendeka. Kwa nikaona kwamba kuliko watu waweze kusikia kwenye mitandao mbalimbali, basi ni vyema nikaweza kuweka hili jambo liwe sawa ili muweze wananchi wa Tanzania, wadau wa mpira wakaweza kulifahamu kwamba kesi itasikilizwa na tayari jaji ameshapangwa na fedha za kulipa tayari zimeshatajwa. Kwa hiyo ni jukumu letu sasa sisi kuhakikisha kwamba pande zote mbili zinalipa hiyo fedha ili sasa kikao hicho kiweze kufanyika, na tumepewa deadline kwamba tarehe ya mwisho ni tarehe 12 Januari, kwamba kila upande uwe tayari umeshaweza kutoa fedha hizo. Na pia bado maelezo yanaeleza kwamba iwapo pande zote mbili zitakuwa hazijalipa, basi ile kesi itatupiliwa mbali, na kama pande nyingine ikiona kwamba upande mmoja hujalipa, inaweza ikamlipia uto upande mwingine. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba sisi tuko tayari kulipa kwa upande wetu ili haki yetu ya msingi iweze kusikilizwa na hatimaye haki iweze kutendeka.